Nao mioyoni tuna mashaka, maana rafiki wa sasa ndiye adui wa kesho. Mambo yetu ya ndani wenyewe wanayataka ili wayaposti posti Facebook, Twitter, wayaposti posti TikTok, Insta, wayaposti posti, eti iwe aibu kwetu we. Oh, wapambane na hali
Moja kati ya kitu ambacho nataka nikushauri wewe ambao tusikiliza kupitia Masifa Entertainment kwamba ingia kwenye YouTube, andika Saint Stephanie. Ukiingia pale utakuta YouTube hiyo, jaribu kusubscribe channel hiyo kwa sababu tariki 9 za mwezi huu wa 10 kuna kazi mpya ambayo atakwenda kuiachia, na singetaka au singependelea wewe kuweza kukosa kuona kazi hiyo, na ningependa zaidi uwe wa kwanza kutizama kazi hiyo. Kazi inaitwa Moyo Tulia. Moyo Tulia. Kwa mara ya kwanza nilivyoona picha za location akiwa location au na video zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ikionyesha amevaa kama mtu ambaye yupo kwenye mashamba mashamba hivi. Nikajaribu kujiuliza hii nitakuwa ni wimbo gani ambao imemfanya aingie location akivaa hivi. Sasa leo ameachia kionjo cha wimbo wa Tulia Moyo. Tulia Moyo. Ukisikiliza humu kama kuna mambo amesema kwamba kuna watu mambo ya social media, lakini mimi nikuahidi kwamba wimbo ukitoka nitakuja kukupatia uchambuzi wa ukazi na nitakwenda kuongelea kwa undani, kwa sababu sasa hivi hii ni kama coming soon tu. So nikushaurie tu, hii ni moja kati ya shauri ambayo nataka nikushaurie. Ingia kwenye YouTube, mimi nakuwekea link pia hapa chini, andika Saint Stephanie uweze kuwa usubscribe channel yake ili uwe wa kwanza kutizama kazi hiyo ambayo itakwenda kutoka. Lakini moja kati ya maswali makubwa ambayo nimekuwa nikiulizwa wakati nikiposti hizi kazi hata kwenye status zangu za WhatsApp, huwa wananiuliza mbona hizo tariki ni kama wrong date. Lakini Marekani mara nyingi huwa wanaanza na mwezi kisha wanaenda kwenye ile tariki. So kama Europe sisi mara nyingi huwa tunaanza na tariki kisha tunaingia kwenye mwezi halisi. Ukiangalia hapa hapa kwenye coming soon au kwenye siku wimbo utakuwa out. Wamarekani wanaandika tariki, wanaandika mwezi wa 10 tariki 9. Sisi kama huku kwetu ilitakiwa ikuwe tariki 9 mwezi wa 10.
tunaishi nao mioyoni tuna mashaka, maana rafiki wa sasa ndiye adui wa kesho. Mambo yetu ya ndani wenyewe wanayataka ili wayaposti posti Facebook, Twitter, wayaposti posti TikTok, Insta, wayaposti posti, eti iwe aibu kwetu we. Oh, wapambane na hali.